Unless alikuja kwangu akachukua simu yangu akapigia bwanangu na simu yake.
Umeenda kwake?
Anaweza kuwa hakumbuki lakini ni yeye alinipea hiyo namba.
Oh, yeye ndiye alikupatia namba.
Eh.
Hiyo ndio sure alikupatia namba.
Eh.
Wewe Shiko tu ndio ulipeana namba.
Unajua
Aya, sijui niambie.
mademu wa siku hizi wanataka sana mabwana zenye wamewekwa vizuri. Wakishaona mzee amepata pesa, wanaanza kujifinyilia kwa boma za wenyewe. Kwa hivyo naweza omba tu kidogo unipe ruhusa kwanza nimchapa chape kidogo.
Ah, hapana. Hi guys. Again, this is Mpole and this is Patanisho Show. Remember ni show ambayo inaletwa watu wamekosana pamoja. Na leo tumetembea mtaani, tukasunga mtaani hapa tu Nairobi, tukakuja tukapata msichana wetu ambaye anaitwa Viola ndani ya show. Viola.
Yes.
Mambo?
Poa.
Ukaje?
Niko poa.
Mbona you look beautiful.
Thank you.
Yeah. Mbona umenitafuta ukasema ini kuja unipatanishe na best yangu, mlikosana sijui kwa ajili ya nini? Unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale mlikosana kwa nini?
Tulikosana juu huyu rafiki yangu nilimfanyia vitu vibaya.
Oh, ulimfanyia kitu mbaya?
Mm.
Eh. Ulimfanyia kitu mbaya, si ndio?
Eh.
So, hii kitu mbaya inaweza kuwa ni gani?
Nilipeleka maneno mbaya kwa bwana yake. Mm.
Umpeleke mambo mbaya kwa bwanake.
Eh, tukakosana na yeye.
Mkakosana na yeye.
Yeah.
Na umemtafuta ukaona mkaongea na yeye ama hataki?
Nimemtafuta lakini nimekaa sana nikimtafuta, nataka turudiane, lakini pia yeye anakataa.
Oh, umemtafuta mtaka kurudiana na yeye lakini amekataa. Lakini wewe ndio umemkosea.
Ni mimi.
Wewe ndio umemkosea, si ndio?
Mm.
So I hope hii namba ndio umetumia hapa ndio yake. Wacha mtafute kosi yako. Ako tu within? Ako tu area?
Eh.
Wacha nikamtafute nione anasema aje, ndio tujue mambo yetu inaenda aje. Kumbuka kwamba natafuta anaitwa Shiko. Anaitwa ni Shiko, si ndio?
Eh.
Wacha nitafute Shiko nione anasema aje. Nitafuta kwa hii nini show yetu akuja hapa tuone kama amepatanishwa ama hapana.
Sawa.
Yeye atakuwa poa, si ndio?
Eh, ni sawa.
Shiko.
Hello.
Eh, ndio uko kwa kelele. Shiko, mambo?
Poa sana.
Unajua mwenye unaongea na yeye?
Hello.
Unajua mwenye unaongea na yeye?
Eh.
Mimi naitwa ni Mpole.
Mhm.
Na hii ni Patanisho Show.
Mhm.
Tuko na msichana hapa anaitwa Viola, ati alikuwa best yako.
Mhm.
Sijui ilikuwa aje. Hello?
Hello.
Mlikosana aje na mbona mlikosana eh?
Eh, tulikosana na yeye ya mume wangu.
Mlikosana mume wako alikosa nini tena?
Anaenda na huko nje ana kwa demu.
Oh. Mlikosana na yeye juu ya labda unajua mambo ya sijajua labda sijajua hiyo mambo ilikuwa gani. Lakini before tuongee mambo unaweza kuja kwa issue yetu tukaweza kuongea kwa soko tu hapa kwa uwanja hapa Kasarani.
Eh, naweza kuja lakini utaningojea like kama 30 minutes hivyo.
30 minutes.
Eh.
Sawa, harakisha basi uweze kuja tafadhali, tuone tunaweza patanishwa aje. Sawa sawa.
Okay, sawa.
Poa. Kumbuka ya kwamba nimengojea Shiko aweze kuingia kwa issue yetu ndio tujue mambo itakuwa aje kama aweza patanishwa na Viola mpenzi wetu wa show wa leo. Tuone atakuwa aje. Amesema 30 minutes atakuwa ameingia kwa issue yetu, ndio tumengojea tunapiga kambi huku kwetu hii area. Unajua hii area naona kama ni kubwa sana Kasarani eh? Yeah, ndio tumemngojea kwa issue aweze kuingia. So I hope mambo yetu imeeleza ni ile ilikuwa ilifanyika, si ndio?
Mm.
Sawa, acha tumngojea aweze kuingia hapa ndio tujue itakuwaje, si ndio?
Sawa.
Yeah, acha tuone tu. Hey, mambo?
Poa poa.
Ya unaitwa?
Naitwa Shiko.
Oh, wewe ndio Shiko.
Eh.
Mimi ndio niongea na wewe?
Eh.
Oh, karibu sana. Unajua huyu msichana?
Anakaa like familia.
Familia.
Mm.
Unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale ni nini ilifanyika mkakosana na yeye?
Huyu msichana nikimwangalia hivyo naona ni kama anapendezwa na bwana yangu. Mm.
Oh, anapendezwa na bwanako.
Mm.
Hatunapendezwa na bwanake?
Hapana.
Shiko, ndio anapendezwa na bwanako.
Na kwa nini wako na bwana yangu?
Wako naye?
Hey!
Hatuko na bwanake.
Huyu ni rafiki yangu tu.
Oh, ni best tu.
Mm.
Na ulipata aje namba yake?
Ni huyu rafiki yangu alinipatia.
Oh, wewe ndio ulipatia namba ya bwana kwa hii na.
Mimi hata simjui huyu.
Kai. Kai.
Ni yeye, hakuna mtu mwingine alinipea namba.
Sasa we namba ulifanya nini ndio ukapatia namba?
Nawezaje mpea namba ya bwanangu?
Shiko.
Hapa tunaongelea bwanangu. Kwa hivyo siwezi mpea namba ya bwanangu. Wanapelekana wapi na ye?
Kai. Ah, Viola.
Yes.
Ulipata umesema namba ndiye alikupatia. Alikupatia aje?
Huya simu yake ilikuwa haina moto. Alafu akaniambia shika namba ya bwana yangu umpigie nione ama simu yake iko on. Nilikuwa nataka kumuongelesha.
Oso Shiko, ile wakati kuna wakati ulimpatia ulichukua simu yake ukacall bwanako?
Ai, sioni.
Hauone simu ile siku yenye simu ilikuwa imezima?
Ai, sioni. Hapo anandanganya. Unless alikuja kwangu akachukua simu yangu akapigia bwanangu na simu yake.
Umeenda kwake?
Anaweza kuwa akumbuki lakini ni yeye alinipea hiyo namba.
Oh, yeye ndiye alikupatia namba?
Eh.
Hiyo ndio sure alikupatia namba?
Eh.
Wewe Shiko tu ndio ulipeana namba.
Unajua?
Aya, sijui niambie.
Mademu wa siku hizi wanataka sana mabwana zenye wamewekwa vizuri. Wakishaona mzee amepata pesa, wanaanza kujifinyilia kwa boma za wenyewe. Kwa hivyo naweza omba tu kidogo unipe ruhusa kwanza nimchapa chape kidogo.
Hapana, sitaruhusu, unajua sitaruhusu uchapane kwa show. So naelewa ndio hii maana
Juu nimekasirika sana.
Najua umekasirika. Hata yeye alikuwa ananiambia kwamba anajua umekasirika. Sasa ndio maana ameniita mimi ili nikutafute mkuje muweze kupatanishwa na yeye. Kwa sababu alikuwa anaogopa hata kukutafuta wewe, maana anajua unaweza mgonga. Tunaona? Ndio maana ameniita mimi niko hapa ili tumuweze nione kama unaweza patanishwa.
Sio ni kama naweza msamehea.
Viola, unaweza omba msamaha kwa Shiko tuone itakuwaje kanza kusamehe.
Nakuomba msamaha.
Ongea kwa sauti kidogo.
Nilikukosea. Ni apologize. Juu nilikukosea sana.
Una apologize after maneno yote yenye umefanya, si ndio? Ukaribu boma yangu, ukaribu mzee wangu na hii weupe yako. Juu mimi ananiona mimi ni mweusi, akakuona wewe mweupe ndio mzuri, si ndio? Sasa wewe unakuja hapa kuni apologize.
Hiyo maneno sitarudia tena.
Omba msamaha, si ndio?
Nakuomba msamaha.
Shiko.
Hatuwezi kosana. Nimekusamea.
Hey. Imekuwa haraka
Lakini unajua nilikuwa nimekasirika.
Asante sana.
Shiko, umeweza kuelewa ya kwamba ni beshte tu ndio wafanya ubeshte ya mambo mengine. Unajua ni yeye alikuja akanieleza, akajieleza tu ukweli na mambo yenye ameniambia pia ni yale yenye ameniambia kwamba aliambia bwanako mambo ile.
Nimemsikia na nimesikia pole zake na nimeamua kumsamehea.
Umemsamehe.
Lakini siku ingine akirudia hatutakuja hapa.
Sitarudia tena.
Aki ameomba msamaha. Na kila mtu ameomba msamaha Shiko. Unamsamehe, si ndio? Na najua umemwahidi ya kwamba umemsamehe na akirudia tena ndio itakuwa mbaya, si ndio?
Nimemsamehe. Akirudia tena kuna msemo inasemanga kukosea mara ya kwanza Si kosa.
Si kosa. Kosa ni kurudia.
Kosa ni kurudia.
Hiyo umesikia?
Nimesikia.
Natumai hautarudia, si ndio?
Sitarudia.
Hutarudia tena, si ndio? Amekusamehe, utamwambia maneno gani ya mwisho tukimalizia?
Asante sana. Sitarudia hiyo maneno tena. Nataka kuwa rafiki yangu maisha yote.
Asante sana Viola. Shiko, unawezaje mwambia maneno yako ya mwisho unachokimpatia ushauri? Unajua labda mpenzi mtazamaji anataka kujua pale ushauri, unajua ni mambo tu ya fitina, si ndio? So unawezaje ambia Viola, mpenzi mtazamaji pia akisikiza pale, unaweza waambia nini mambo ya mwisho?
Naweza mwambia kitu ya muhimu sana. Kuwa amemaliza shule tu juzi. Na ninaweza mwambia akiona boma tu imesimama hivyo, ajaribu kuchunguza kwa nini hiyo boma imesimama.
Yes.
Juu unajua kwa boma kuna kuanga na mambo mingi sana, mambo mingi mtu ameyapitia. Hata sisi mahali tumefika ni Mungu.
Ni Mungu, ni ukweli.
Na hata yeye ningetaka Akuwe mtu mzuri, na akishakuwa mtu mzuri atapata bwana mzuri kama mzee wangu. Hiyo ni maneno yenye naweza msaidia sana. Mzee wa wenyewe hakuna mahali anaweza mpeleka.
Ni ukweli.
Lakini ni kumharibia maisha yake tu atamharibia. So hiyo ni kitu muhimu sana naweza mwambia na itamsaidia. Hiyo ndio maneno ya mwisho kwangu na nimemsamea, atakuwa rafiki wangu.
Asante sana Shiko.
Haya.
Viola, umefurahia?
Nimefurahia sana sana.
Sana kupatanisha, si ndio?
Haya, karibu.
Sasa nimeshukuru sana Shiko, na nimeshukuru kwa heshima yako ambayo umenionyesha ukakuja kwa show yetu. Maana Viola alikuwa anaogopa na vile ameona pia amefurahia. Unajua mimi ukipatanisha ndio mimi naweza kufurahia. Nimeshukuru sana kwa kuja kwa show yetu. Sawa sawa. Sawa sawa Viola.
Asante. Asante.
Nimeshukuru.
Nimeshukuru.
Uko sawa saa hii, si ndio? Shiko, I hope hauna hiyo kinyongo tena.
Hapana, imeisha.
Imeisha, si ndio? Nimeshukuru sana Shiko. Viola, nimeshukuru sana.
Haya.
Muweze kukaa maisha mema. Sawa sawa. Asante sana, nimeshukuru sana eh.
Haya, karibu.
Tupatane tuone itakuwaje. Sawa sawa.
Haya.
Hi guys, again nimekuwa ni Enny Mpole na imekuwa ni patanisho ambayo mmeiona vile imekuwa ni best ambaye alienda karibu ndoa ya wenyewe, lakini bila shaka unaona baada ya hayo wameweza kusameana na mara utafika mbali. Asante sana, tuonane next episode mahali kama hapa, time kama hii, au sio? Bye bye.